I've been battling with is something I've been and I believe you also may be battling with it.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nang'ang'ana nacho na niamini kwamba pia wewe unang'ang'ana nacho.
Is the spirit of having low self-esteem.
Ni roho
Yeah,
kujidunisha.
you are thinking that I'm just a young man.
Wewe unafikiria kwamba mimi ni kijana tu, kwamba ni nini nitaambia watu?
What can I tell people? Maybe you are there saying I'm just a woman. What am I going to tell people?
Ni kwa ama pia uko mahali pale unasema kwamba mimi ni mama tu,
Maybe you are saying I'm just an old man. What will listen to me?
sema kwamba mimi ni mzee tu, nitasema nini?
But today we are going to break it.
Leo tunaenda kuivunja
That we are the mighty soldiers in the army of the Lord.
kwamba sisi ni watu wakuu katika jeshi la Mungu, hatutaogopa kitu chochote.
We are not going to be afraid of anything. We are the voice of the Lord on the land.
Sisi ndiyo na sauti ya Mungu katika nchi, nasi tuko na nguvu kubadilisha nchi, nasi sisi ni watumishi kwa ajili ya nchi,
We are the power of the Lord to change the nation. We are agents of nations. Timidity is now gone in Jesus' name.
kwamba yote inaenda katika jina la Yesu, kwamba mtumishi wa Mungu ambaye amesema kwamba kama hutashinda uoga,
The prophet of God who just spoke said that if you don't get rid of fear, you will forget about your freedom.
then sahau kwa ajili ya uhuru, kwamba sisi tutapata uhuru wetu katika jina la Yesu.
Today we are taking our freedom in Jesus' name. Young man, do not be afraid again.
Mwaye kijana, usiogope tena.
You woman who are here, do not be afraid.
We mama, usiogope tena, maana hata na nini yako haijalishi,
Because your gender does not matter. Your age does not matter before God.
na miaka pia haijalishi, na hata muonekano wako haujalishi, lakini Roho wa Mungu anayetenda ndani yako, kwamba katika jina la Yesu tukaombe kwamba tukashindane katika Bwana, hatutaogopa, hatukaombe mbele za Mungu kwamba
Even your looks do not matter. But it's the Spirit of God who works in you. Therefore, in Jesus' name, I want us to pray that we are bold before God. Not going to be afraid. Can we pray before the Lord in 1 minute? Father, I will not fear. I will not fear their faces.
sitaogopa nyuso zao, kwamba umenipa roho ya ujasiri,
You have given me the spirit of boldness. You have not given me the spirit of fear,
haujanipa roho wa uoga, bali
but of power and of love and of sound mind.
na yenye
I am the voice of the Lord on the land.
mimi ndiyo sauti ya Mungu katika nchi.
I am coming out boldly without fear.
Nahitaji ujasiri bila uoga,
And I'm expressing the word of God without fear.
nami nanena
I'm not going to fear whether I'm going to make mistakes, because I'm led by the Spirit of God.
sitaogopa hata kama nitakosea, maana nitaongozwa na Roho katika jina la Yesu,
And in the name of Jesus, God is going to validate the word that I speak.
kwamba Mungu anaenda kuthibitisha neno ambalo nimesema
And is going to bring them to pass in Jesus' name.
kwamba litatendeka katika jina la Yesu,
My prophecy is validated in the land.
kwamba hata na
My word